Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
E bwana, katika kundi la wasanii wa kike ambao Tanzania huenda ikawa ni ngumu sana kuingia nao kwenye uhusiano wa mahusiano, I mean kwenye uhusiano wa mapenzi, basi Chemical anaweza kawa ni mrembo nambari 1, na haya yote yanatokana na namna ambavyo amekuwa akiishi, namna ambavyo amekuwa akionekana, aina za watu ambao amekuwa akijihusisha nao, lakini pia na kazi ambayo amekuwa akiyafanya, ambao mara nyingi huwa sio rahisi kwa wanaume walio wengi ambao hawajaingia kwenye tasnia ya aina ya kazi ambayo amekuwa akijishughulisha nayo. Big HAS_BILLION leo limepata exclusive interview na Chemical, na ikanibidi kusogezea pia hii story kamili, namna ambavyo ilikuwa, namna ambavyo Chemical anahangaika, namna ambavyo pia mmoja kati ya wanaume waliojitosa kwa naye kimapenzi ameamua kumkimbia mara baada ya Chemical kuweza kupata ujauzito. Lakini kama ndo kwanza kabisa umepata airtime ya kunitembelea ndani ya HBTV, by the way mimi naitwaga HB HAS_BILLION, na kazi yangu mimi huwaga ni moja tu, kuhakikisha kwamba hakuna story ambayo inakupita town 24/7, yani masaa 24 na siku zote 7 za wiki, na kazi yako wewe iwe moja tu, kuhakikisha kwamba umesubscribe ili uhakikishe unajipatia kila update mara punde tunapokuwa tumeziweka hewani. So cha kufanya, subscribe na kisha bonyeza alama kikengele ambacho kinajitokeza mara baada ya kusubscribe, then HB HAS_BILLION. Naomba nikupeleke moja kwa moja kwenye page na ukurasa mama zaidi huu wa kwetu ndani ya HBTV with Chemical.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Hapa wa kike nchini Tanzania mwenye muonekano wa kiume, yaani Chemical, ameweza kufunguka uwazi kabisa wakati anafanya exclusive interview siku ya leo na HB HAS_BILLION. Hivyo ipata nikasema uache pia nikusogezee karibu ili uweze ufahamu ni namna gani ambavyo hali halisi ilikuwa inaendelea. Chemical ambaye ni rapa wa kike mwenye muonekano wa kitofauti nchini Tanzania amefanya exclusive interview na moja kati ya redio kubwa nchini Tanzania, na wakati anafanya hiyo exclusive interview ameongea maneno mengi ambayo yeye binafsi yanamuumiza, lakini kikubwa zaidi amedokezea mpaka sababu kubwa ambazo zimekuwa zikimfanya aonekane kuwa kimya sana, lakini pia zile ambazo zimemfanya aonekane kutoonekana kwenye vyombo vya habari zaidi ambavyo vimemfanya aonekane kuwa kimya kuliko kawaida. Wakati Chemical anafanya hii exclusive interview, amekiri na kuweka wazi ya kwamba ni kweli kabisa amepata ujauzito, yani ana mimba na mimba yake imeenda kirefu zaidi na mpaka sasa hivi imefikia umri wa miezi 7 ambayo tokea amepata mpaka sasa hivi anayo. Lakini cha kusikitisha zaidi ni kwamba aliyempatia ujauzito Chemical na huyu amemkimbia ni mwanaume ambaye sio wanaume kama wale wengine wa Dar ama Kinondoni kama ambavyo wanataniwa. Ni mwanaume mwingine kabisa ambaye yeye hana tabia hizo wala sifa kama hizo. Na inasemekana kwamba mara baada ya Chemical kuweza kupewa huu ujauzito, mwanaume ambaye alimpatia huu ujauzito ameweza kupotelea mitini na hakuweza kufanya chochote juu ya uwepo wa mimba yake ndani ya Chemical. Na kwa mujibu wa kile ambacho Chemical amekiongea, ameweka wazi na kuweza kuthibitisha kwamba miongoni mwa sababu za yeye kukaa kimya kuliko kawaida ni kutokana na ujauzito ambao amekuwa nao kwa kipindi hiki cha miezi 7. Lakini pia moja kati ya sababu kubwa zaidi ambazo zinamfanya Chemical asionekane kwenye mitandao ya kijamii zaidi ni kutokana na ile mitandao yenyewe ambayo amekuwa akiitumia kuikwepa kwa namna moja ama nyingine. Na kwa mujibu wa kile ambacho Chemical mwenyewe anazungumza, anasema kwamba amekuwa kimya zaidi kimziki na pia huwa hapendi kufanya chochote kile kuhusiana na masuala ya social media, na ndiyo maana haposti picha mpya kwenye upande wa Instagram. Lakini pia kama itoshi ni kwamba Chemical ameweza kufunguka na kuweka wazi zaidi namna ambavyo mambo yamekuwa yakiendelea ndani yake. Akasema kwamba mwanaume ambaye amempatia ujauzito amemkimbia, na ndiyo sababu kila siku amekuwa akisema atajioa kwa sababu ndiye mwanaume aliyekuwa anamtegemea kuwa angemuoa. I mean, ukijaribu kusikiliza kile ambacho anakizungumza hapa Chemical, anakuambia kwamba miongoni mwa sababu za msingi ambazo zimekuwa zikimfanya aseme kwamba yeye hatokuja kuolewa, atajioa mwenyewe, ni kutokana na sababu ya yeye kuweza kuachwa kwa kutelekezwa na mwanaume ambaye alikuwa anampenda na ambaye angatamani kuona kwamba huyu mwanaume basi anakuja kumuoa Chemical. Huo ni baadhi ya ujumbe ambao umeachiliwa na Chemical kwenye page, kwenye moja kati ya exclusive pia interview ambayo alikuwa anaifanya na HB. Nilivyoupata ningesema wacha niweze kuleta moja kwa moja kwenye page yako ama kwenye ukurasa wako huu ama kwenye hii YouTube channel ya HB TV. Lakini Chemical amesema kuwa kuolewa muda ukifika ni lazima, lakini amesema yeye hana time kabisa na wanaume anayemjia na sound za kumbadilisha kimuonekano. Yani miongoni mwa vitu ambavyo Chemical utajichanganya ukimwambia ni pale ambapo utamwambia kwamba unatamani kuona anakuwa ni Chemical mwingine na sio yule Chemical ambaye tumezoea kumwona kwenye mitandao ya kijamii. Mwanamume yoyote ambaye anahitaji kubadilisha muonekano wa Chemical hana nafasi ya kuweza kumpata Chemical kimapenzi, hana nafasi pia ya kuweza kumpata Chemical kiushauri wa kawaida ama rafiki wa kawaida, lakini pia hana nafasi ya kuweza kumfanya Chemical awe sehemu ya maisha yake ya kila inapoitwa leo. Hivi ndivyo ambavyo ameweza kuandika kwenye page yake mama zaidi ya Instagram, na pia ndivyo ambavyo imeweza kuandikwa kwenye page kubwa zile za Instagram, na ndivyo ambavyo Chemical mwenyewe ameweza kufunguka live wakati anafanya exclusive interview na HB. Nilivyoipata ningesema pia wacha nikusogezea straight hapa hapa ndani ya HB TV ukapata kufahamu ni nini ambacho kitakuwa kinaendelea zaidi. E bwana, story ni nyingi sana town ambazo nitatamani kuhakikisha kwamba nakusogezea moja baada ya nyingine, lakini ambacho ningetamani kuinform ni kwamba Chemical ameweka wazi ya kwamba ukimya wake unatokana na ujauzito ambao umetimiza miezi 7, bado miezi miwili utaweza kujipatia mtoto, lakini ametuficha pia akufunguka kwa kuelezea namna ambavyo hali halisi inategemewa kuwa mtoto wa jinsia gani ambavyo inabidi tuende tukamuone tukampokee anko ama mke mtarajiwa kwetu. Hivyo vyote hajaamua kuviweka wazi, lakini all in all ni kwamba amefunguka na kuweza kuelezea kwamba tayari ana ujauzito. Mwanaume ambaye amempatia ujauzito ndo hivyo kamtelekeza. E bwana, story kamili iko namna hiyo, but unaweza ukasema nami pia kwa njia ya comment hapo chini ukanielezea ni kitu gani ambacho unakifikiria kwa kile ambacho amekiongea Chemical. Inaweza ikawa ni moja kati ya sababu kubwa zaidi ambazo zinafanya watu waachane na mahusiano ama waache kujiingiza kwenye ulimwengu wa mahusiano wa kimapenzi na watu wengine. Hebu sema nami kwa njia ya comment hapo chini, then be the hers be nitahakikisha kwamba hii story inakuwa ni story kuntu, yani inakuwa ni story ambayo inahakikisha unapata kile ambacho unakifahamu kuhusiana na Chemical. Kwa sasa hivi Chemical amekaa kimya, hana wimbo ambao unafahamika zaidi, yani ambao unatamba, ambao ni very recent tokea amepata ujauzito. Lakini pia Chemical collab hatuzioni tena kama ambavyo vilikuwa hapo mwanzoni. Amekuwa ni mrembo ambaye ameamua kukaa kimya ili atekeleze moja kwa wakati. Lakini pia kama itoshi ni kwamba ameendelea kuwa moja kati ya warembo ambao wanabaki kwenye industry na platform ya muziki nchini Tanzania, kwa sababu mpaka sasa hivi ni mrembo pekee pia ambaye ameonekana kustahimili kwenye ulimwengu wa muziki kuliko watu wengine ambao tumeshawazoea. Na hiyo ni hali halisi ambayo Chemical yuko nayo. Ndivyo ambavyo Chemical mwenyewe ameweza kufunguka na HB TV. Nikaona wacha nikusogezea pia story kamili kwa namna ambavyo imejitokeza, ili leo, kesho na kesho kutwa wote tuweze kujumuika kwa ajili ya kujipatia update ambayo ni kama mwendelezo wa hii story. E bwana, sema kama ndo kwanza kabisa umepata airtime ya kunitembelea ndani ya HB TV, make sure umesubscribe, make sure umebonyeza alama kikengele ambacho kinajitokeza mara baada ya kusubscribe, na make sure kwamba una tune in hapa ndani ya HB TV 24/7, yani masaa 24 na siku zote 7 za wiki, ili niendelee kukuletea habari moja baada ya nyingine mara punde zinapokuwa zimejitokeza.
Naomba nikuache tukutane hapo baadaye kwa ajili ya habari nyingine and I'm out.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV.